Hii ni sehemu ya 5, msikilizaji, simulizi yetu tamu iitwayo Dar to New Delhi, penzi lililovuka tabaka, msimu wa kwanza. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo mtaalamu Imrani na ndugu yake Kano walikuwa wanaendelea kubishana. Ni ndani ya jiji la New Delhi huko nchini India. Ni pale ambapo Imrani alikuwa anataka kuchana ule wosia kama amechana baba yake. Ndio mtaalamu Khan akamwambia kwamba uchane tu, mimi nakusubiri hapa. Imrani akaamua kurudisha ule wosia, akasema sawa, wosia wako wapo. Nadhani limeandikwa jina lako hapo kuwa wewe ndio mrithi wa, au sio? Akamjibu kwamba sijaandikwa kuwa mrithi wa mjomba Patel, lakini nasimamia alichokuwa amekiandika kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuwa ameniambia wapi ulipo wosia uliokuwa umeuandika. Hakutaka kabisa uone na kuugusa. Nimekisimamia tu alicho nakitaka mjomba Patel. Mpelelezi Khan aliongea kwa na kuoa na kusimama, kisha kama ameendelea. Unajua kwa nini mjomba hakukuamini na kukuachia urithi wote huu? Kwa sababu moja tu, haukumfurahisha wakati wa uhai wake. Haukusimamia vitu vyake ipasavyo, zaidi tu ya kutumia mali kwa mambo ya starehe tu za pombe, wanawake na kubadili magari ya kifahari kila siku. Mzazi gani ambaye angeweza kutaka kuona mali zake zikiwa zinapotea bila faida? Imran anayependa kuona mali zake zihangaike kwa muda mrefu zikiwa zinaishia kwenye anasa tu, kisa tu eti ameziacha kwenye mikono ya mtu mjinga kama wewe. Usinitukane. Asiweze kutukana Imran, hakuna ninachoweza kupata nikikutukana. Mjinga wala sio tusi. Kuna nini ambacho kinaendelea hapa? Bibi Tabu, mama wa Imran, akauliza, mama, ni kweli kabisa hujui kitu chochote kile kuhusu wosia au wewe pia umeshiriki kwenye jambo kama hili? Imran alimsogelea mama yake taratibu. Wosia upi Imran? Wala babako mimi hajaacha wosia wote ule wa aina yote ile. Ashangazi, mwambie tu kweli Imran. Anatakiwa ajue tu kweli. Khan aliongea kwa anamtizama shangazi yake huyo. Imrani, hayo ndo maamuzi ya babako. Ni kweli kabisa ninajua, lakini amekuachia mali za kutosha tu sana, nyumba tatu kubwa ya Mumbai na hapa New Delhi na moja iko nchini Singapore, magari na akaunti za benki yenye pesa nyingi sana. Na hata ile jumba nalo pia ni la kwako. Ambacho hataki kabisa kiguswe ni akaunti yake ya benki iliyo na pesa zake ambazo zitaelekezwa kwenye mashirika ya watoto ukimwi na vituo vyote vya watoto yatima hapa nchini India na baadhi ya kwenye nchi nyingine za bara la Afrika huko. Na hiyo ndio ilikuwa tabia yake babako tangu akiwa yuko hai. Mamake alimwambia akimshika begani Imrani, akamshika mikono mamake huyo. Ni upuuzi mtupu. Imrani, nisikilize mimi mamako. Alitaka kumshika tena lakini mama huyo alisukumwa mzima mzima kaenda chini. Imrani, Kani alimpigia kelele akiwa anamwahi mama huyo asiweze kuanguka chini. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji. Twende basi tupate kujua nini kiliendelea. Elia Gwenye ndo mtunzi wa simulizi tamu kweli kweli ambayo naendelea kuifuatilia. Director Ori ndo ambaye nakusimulia. YouTube channel Simulizi Mix, Android application SMX App, kuona kunaipata mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. WhatsApp ni 0677 062 012. Twende pamoja kujua nini kiliendelea. Mama! Imran alitoa macho akanajishika mikono kichwani baada ya kujikuta akiwa anamsukuma mama yake aliyekuwa anataka kuanguka, lakini kwa bahati nzuri akawaiwa na ndugu yake mpelelezi Kani ambaye alimkazia macho akimshangaa kitendo hicho alichokuwa amekifanya. Imrani, unamsukuma shangazi mama yako kwa mikono yako mwenyewe? Wewe ni mtu aina gani wewe? Kani alimuuliza. Ni bahati mbaya, sikudhamiria, samahani mama, alijibu huku akiwa anataka kumshika mama yake. Niache, usithubutu kunishika Imrani. Haya ndo malipo ya malezi tuliyokuwa tumekupa tangu ukiwa mdogo. Mimi na marehemu Patel baba yako si tulikuchukua kwenye kituo cha watoto yatima. Wewe hukuwa na baba wala mama. Sisi hatukubahatika kupata mtoto katika maisha yetu. Tukakulea kama mtoto wetu na kukupa kila kitu ulichokuwa unakitaka kwenye maisha, na hakuna siku ambayo tuliwahi kukuambia kuwa wewe sio damu yetu. Hakuna. Mama huyo aliongea kwa ukali sana akiwa anainuka mikononi mwa kijana Khan ambaye alikuwa amemshika begani. Shangazi, ina maana Imrani sio mtoto wenu wa kumzaa wewe na mjomba Patel kumbe? Khan akauliza kwa mshangao sana. Ndio Khan. Imrani sio mtoto wetu wa kumzaa, ni yatima tulimlea tu na ndio maana hafanani kabisa na babake. Kufanana simaanishi sura na umbile au muonekano, na maanisha akili. Mwanamama Bitatu alikuwa ameongea huku akiwa amemshika mikono kijana Kani aliyekuwa anamtizama na kurudisha macho yake kwa Imrani ambaye alikuwa ametulia kimya akiwatizama wawili hao bila kusema kitu chochote kile. Yeye akionekana kujua kwamba sio mtoto wa damu wanandoa wawili. Kwa hiyo kumbe anajua kwamba sio mtoto wenu shangazi. Anajua Kani. Imrani anajua, ingawa hatukutamani kabisa ajue kama sisi sio wazazi wake halali, lakini kuna siku moja ambayo alimuuzi marehemu baba yake kwa kupitiliza. Patel mume wangu akashindwa kujizuia hasira zake na kujikuta akiwa anatoa siri yetu ambayo kwa muda mrefu sana tumekubaliana kwamba tusimwambie yote yule, ikiwemo Imrani mwenyewe. Ndio siku hiyo alipokuja kujua ukweli kwamba sisi wazazi wake wa damu, sisi ni walezi wake tu.
Bitabu aliongea kwa hisia kali sana huku akiwa anatikisa kichwa chake kwa masikitiko makubwa sana. Kani akaachia mikono mama huyo na kumsogelea karibu kijana huyo nduguye, wakitazamana uso kwa uso. Umeona sasa Imran, jinsi ambavyo hawa wazee wamekutunza na kukulea, lakini kwa bahati mbaya sana hakukipata kile ambacho unakitarajia, kwa sababu ulichagua kuishi njia yako wewe mwenyewe ambayo sio wale walikuwa wanataka uishi. Njia yako haikuwa yenye manufaa wala mwelekeo. Imran, ulichokipanda ndicho ulichokivuna, usishangae. Kani, wewe sio wa kunifundisha maisha. Hawa ni wazazi wangu na nina haki katika urithi wa marehemu babangu Mzee Patel. Haijalishi kwamba nilikuwaje na nitakuwaje, kaa mbali kabisa na ile. Imran alijibu baada ya ukimya wa muda mrefu huku akiwa anamtizama ndugu yake uso kwa uso, macho kwa macho. Mamake Bitabu akasogea karibu kabisa katikati yao kisha kama amemshika Kani begani. Kani, mimi nakuamini kabisa. Nataka kila kitu usimamie wewe kuhakikisha kwamba alivyosema marehemu mume wangu Pateli yanatekelezeka. Namba za siri za akaunti zote ninazo mimi na nitakupa ili ulifanikishe hilo. Kwa bahati nzuri tayari Imrani ameshajua kilicho chake. Natumaini kwamba atakuwa mtulivu na muelewa katika hili. Bitabu aliongea akiwa amemshika Kani begani huku akimtazama Imrani mtoto wake. Sitaruhusu jambo hilo. Kani kusimamia mali alizoacha mzee Pateli sitoruhusu. Imrani aliongea kimoyomoyo wakati akiwa anatazamwa na mama yake pamoja na ndugu yake Kani. Hakuishia hapo, kama ameondoka haraka sana huku wote wakiwa wanamtizama kwa makini sana. Akapandisha ngazi kuelekea vyumba vya juu. Shangazi usijali, nitasimamia kila kitu kuhusu wosia alioacha mjomba Patel. Kani alimkumbatia Bitabu na kuamini Kani, hakuna kitu ambacho mjomba wako amehangaikia katika siku za maisha yake yote angependa kuona kiwa kinapotea tu katika mikono ya mtu isiyokuwa na usalama, hasa Imrani mtoto wetu. Usijali shangazi. Samani, napokea simu kidogo. Kijana huyo askari mpelelezi aliongea na kumwacha mikono shangazi yake akawa ametoa simu yake mfukoni ambayo ilikuwa inaita na kutembea hatua 10 akawa amepokea na kuweka sikioni huku akiwa ameweka mikono mfukoni. Wakati Bitabu alipokuwa kwenye kochi kubwa alishtuka ameshikwa mikono na mtoto wake Imran, ambaye hakuishia hapo, alimwekea bastola ndogo kichwani mamake huyo ambaye alishtuka akabaki ametoa macho. Imran mwanangu, unataka kufanya nini? Bitabu aliuliza kwa mshangao, kauli iliyomfanya Kani ambaye alikuwa anaongea na simu ageuke na kushtuka kuona kitendo hicho, ikabidi akate simu na kutaka kuchoma bastola yake kiunoni. Ukithubutu kufanya chochote kile, namuua huyu mama. Imrani alimuonya ndugu yake. Imrani, hebu acha mara moja unachokifanya. Kani alimuonya huku akiwa anachoma bastola yake na kumnyoshia Imrani ambaye alimshika mateka mama yake mlezi. Dar es Salaam, Tanzania. Bado macho ya kijana Rejuni yalikuwa kwa mdogo wake Priyanka ambaye alimkuta kwenye nyumba hiyo ya kawaida sana ya kupanga ya Uswahilini anakoishi kijana wa Kitanzania Steven. Priya, unafanya nini hapa? Nimekuuliza. Kaka Rejuni, nilikuja kumrudishia Steven simu yake. Oh, kumbe. Basi sawa, twende nyumbani haraka sana iwezekanavyo. Ngoja kwanza nina kazi ya kufanya kaka. Dakika moja tu namalizia. Kazi gani? Acha tu Priya, nitamalizia hiyo kazi. Steven alimwambia. Steve, ngoja nimalizie, ni vyombo vichache tu mno. Kaka atanisubiri tu. Priyanka alijibu na kuvifuata vyombo alivyokuwa anavisuuza, akainama tu na kukunja vazi lake la asili na pendwa kwa wanawake wa nchi ya Kihindi, sari, akaendelea kuvisuuza. Kaka yake akimshuhudia kabisa akamgeukia Steven. Unathubutu kumuoshesha vyombo mdogo wangu mimi? Hapana kaka, nimwambia pia kwa msisitizo kwamba achana navyo nitaviosha tu mwenyewe, lakini yeye kang'ang'ania tu kuwa ataviosha, sikuwa na la kufanya. Oh, kumbe. Basi sawa. Alijibu kijana huyo wa Kihindi na kumpita Steven akimgonga begani, kisha akamfuata Priyanka pale chini mpaka amechuma, akamshika mkono na kutaka kumuinua. Kaka Rejuni, tafadhali namalizia tu vyombo vichache tu kisha tunaondoka sasa hivi. Unasuburuje kushika mavitu machafu kwa watu wachafu na masikini kama hapa? Inuka haraka sana twende. Lakini kaka Rejuni, hawa nao si ni watu tu kama sisi. Nimekwambia nisubiri. Au kama una haraka sana nenda tu nyumbani, maana mimi nimekuja mwenyewe hapa na ninaweza kurudi mwenyewe pia. Priyanka alimjibu kaka yake huyo ambaye bado alimkamata mkono wake, na huku wapangaji na majirani wakiwa wanawatizama na kuwashangaa huku wakiwa wananong'ona na kufinyana kichini chini. If I'm your brother, we must go. Akionyesha kama ni kaka yako lazima tuondoke hapa. Alimvuta kwa nguvu kisha akavipiga piga teke vyombo hivyo. Steven aliyekuwa amesimama hatua chache akiwa anashuhudia hilo jambo. Arjuni akamvuta mdogo wake huyo mkono kwa nguvu akiwa anaondoka naye. Arjuni, niache. Ndio umefanya nini pale? Niache.
Priyanka alimpigia kelele kaka huyo mwenye nguvu akiwa anafurukuta kutaka kujichomoa kwenye mikononi mwake, lakini hilo halikuwezekana. Arjuni akiwa amemkamata mdogo wake akamsogelea kijana Steven karibu. Iwe mwanzo na mwisho kuwasiliana na ama kumkaribisha mdogo wangu, la sivyo nitakuua. Alimpa onyo Steven, akabaki kimya, amekosa cha kusema. Steven alibaki amesimama akiwa hana cha kufanya baada ya kaka wa msichana wa Kihindi Priyanka kumuonya kwa kitisho wakati alipokuwa anamchukua mdogo wake huyo, akiondoka naye kwa wapangaji wenzake wakiwa wanamtizama na kunong'onezana. Kaka niache, naweza kwenda mwenyewe. Priyanka alimlalamikia kaka yake huyo ambaye alimshika na kumvuta kilazima. Akajitoa kwenye mikono yake kwa nguvu na kusimama akiwa ameshafika kwenye gari la Arjuni. Priya, ingia kwenye gari, aliamrishwa. Nakuja mwenyewe kwa pikipiki yangu, wala hata sikuja nawe hapa, wala sio lazima kurejea nawe nyumbani, alimjibu kwa ukali, huku watu wakiwa wanamtizama, wapangaji na majirani wengine. Wewe ni msichana mwenye hadhi kubwa sana, hutaki kabisa kufanya mambo ya kipuuzi kwenye mazingira kama haya na kukaa tu na watu wasioeleweka tu kama yule kijana Priya. Arjuni aliongea kwa ukali sana, lakini kwa sauti ya chini akiwa amemsogezea uso mdogo wake huyo. Wenye hadhi, wasio na hadhi, mimi kwangu wote ni sawa tu Arjuni. Wote ni sawa kwangu. Oh, basi ishi huku kama wote ni sawa. Wewe ni Muhindi Priya na sio mweusi. Wewe ni wa hadhi ya pekee kabisa na utabaki kuwa na hadhi yako tu ya pekee. Mimi ni sawa na mtu yoyote yule Arjuni, na wala sina hadhi kumzidi yoyote yule. Panda kwenye gari. Sipandi. Nimesema panda kwenye gari Priya. Sipandi. Walibishana kwa sauti. Arjuni hakuishia hapo, akawa amemshika mkono msichana na kumvuta kwa lazima akamuingiza ndani ya gari lake, kisha akawa amefunga mlango na kupiga loki kabisa asiweze kurudi nje tena. Alichokifanya ni kuichukua pikipiki ndogo ya mdogo wake huyo na kuiweka nyuma ya gari, kisha akawa ameingia kwenye gari na kuliondoa kwa mwendo mkali sana. Alirusha maji machafu bila kujali watu waliokuwa wamesimama kando, ambao ilibidi waluke kuyakwepa maji hayo, na wengine wakilalamika baada ya kufikiwa na maji hayo machafu yaliyokuwa yametengeneza madimbwi. Asante kwa simu uliokuwa umeniletea, sikumbuki kama nilikushukuru, na pole sana kwa kilichotokea kwa ajili yangu mimi. Steven aliongea kimoyomoyo huku akiwa anaitazama simu yake ya mkononi aliyokuwa ameletewa na msichana huyo wa Kihindi. Aligeuka kurejea ndani ya nyumba hiyo kwenye chumba chake huku wapangaji wenzake wanamtazama kwa kumshangaa sana. Asante kwa simu yangu Steve, na pole kwa kilichotokea kwa ajili yangu. Priya alikuwa ameongea kimoyomoyo huku akiwa anaitazama simu yake ya mkononi aliyokuwa imefuata nyumbani kwa Steven. Kisha akawa ameegemea kioo cha dirisha la gari akawa anatazama nje huku mvua ikiwa inanyesha, akiwa amemkasirikia kaka hataki kuzungumza naye. Nyumbani kwa mzee Barwara, balozi wa zamani wa nchi ya India hapa nchini, alikuwa na mkewe Bi Akashka sebleni kwenye kochi kubwa wakinywa chai huku wakiwa wanasoma gazeti la Kiingereza. Dunia, dunia, dunia. Mzee Barwara aliongea kwa masikitiko sana wakizungumza Kihindi. Imefanyaje mume wangu? Ah, inachukua watu wema na kuwapeleka ardhini. Pateli bado siamini kabisa kama itabasha tuacha, na nilikuwa natamani kwenda New Delhi kuweza kushiriki maziko yake, lakini nasikitika nimeshachelewa. Wamemzika tayari. Ndo mapenzi ya Mungu mume wangu, hayapingiki. Ni kweli. Na kabla mzee Barwara hajamalizia sentensi yake, kaka wifi, kuna wageni. Mdogo wa mzee Barwara na shangazi wa Arjuni na Priyanka aliwaita. Wageni gani Bipasha? Mzee huyo alimuuliza. Askari wa jeshi la polisi wanasema wanahitaji kuzungumza na wewe, wapo nje hapo huko mlangoni. Waruhusu tu waingie. Mzee huyo alijibu, na mwanamke huyo wa makamu akawa amerudi mlangoni na kuwakaribisha askari hao wanne ambao walikuwa wameingia ndani na sare zao za kazi wakiwa watano. Mzee Barwara na mkewe wakasimama huku wakiwa wamejawa na wasiwasi kutokana na ugeni huo wasiotarajia kwa wakati huo. Barwara, rafiki yangu, kamanda wa polisi aliyekuwa ameongoza ugeni huo aliongea huku akifuatwa na wale askari wengine wakasimama nyuma yake. Naam, kamanda Mponzi. Ni siku nyingi sana tujaonana, karibuni. Alimkaribisha kwenye kochi huku akiwa anampa mkono askari huyo aliyekuwa amepokea mkono wake. Wakasalimiana kisha akawa wamekaa kwa pamoja. Karibuni nyumbani kamanda Mponzi, karibuni sana. Bi Akashka mke wa mzee Barwara alikuwa amewakaribisha huku akiwa anainuka kwenye kochi. Asante sana mama Akashka, kamanda Mponzi alimjibu. Tafadhali karibieni mkae mpate chai jamani. Aliwakaribisha na wale askari watatu waliokuwa wamebaki wamesimama ili wakae kwenye makochi, lakini wakashukuru tu na kukataa kukaa wakiwa wamesimama kiaskari wakati kiongozi wao akiwa amekaa kwenye kochi. Mbona ugeni wa ghafla sana kamanda Mponzi, usalama upo? Mzee Barwara aliuliza huku akiwa anainua kikombe cha chai. Usalama upo lakini sio sana.
Kivipi kamanda? Mtoto wako Arjuni. Arjuni amefanyaje tena? Mzee wake auliza mpaka mke ambaye alikuwa anashughulikia habari ya chai akasimama na kugeuka kusikiliza. Alipokuwa amesikia jina la mtoto wake, mtoto huyo akiwa wa kwanza likiwa limetajwa. Amekiuka sheria za udereva barabarani, amekutwa na sigara na pombe wakati akiwa anaendesha gari. Mbaya zaidi, amewakimbia askari na kusababisha madhara. Ajali kwa askari wetu wa usalama barabarani. Gari yake imesomwa na ndipo tukawa tumegundua kwamba ni yeye. Na ndio maana nimekuja hapa kwa ajili ya kuweza kutimiza wajibu wangu wa kisheria. Yuko wapi? Tafadhali afande, usimkamate mwanangu. Anapitia mambo magumu sana kwa sasa hivi, hayupo sawa. Biakashka alikuwa ameongea huku akiwa anarudi mbio mbio. Mama Arjuni, unaongea vitu gani mtoto afanye mambo ya ajabu ajabu alafu atazamwe tu? Huo ujinga siwezi kabisa kufanya. Mzee Barora alimjibu mkewe. Lakini baba Arjuni ni endelea majukumu mengine mama Arjuni. Afande, ngoja nimpigie kijana wangu afike hapa ili kujibu mashtaka yake na sheria ichukue mkondo wake. Siwezi kabisa kulea ujinga hata kama ni mtoto wangu mimi mwenyewe. Mzee Barora alichukua simu ili ampigie kijana wake huyo, na kabla hajafanya hivyo tayari Arjuni alikuwa ameshaingia sebuleni akiwa ameongozana na mdogo wake Priyanka. Arjuni mwanangu, umefanya nini tena huko? Mama yake alimfuata kama amemshika uso kwa wasiwasi sana. Mama, kuna nini kwani mbona askari nyumbani? Priyanka aliuliza. Wakati huo huo kamanda Mponzi na mzee Barora alisimama kwenye makochi walinyoka, na mzee huyo akawa amepiga hatua kumsogelea mtoto wake taratibu. Hivi ndivyo nilivyokulea Arjuni, si ndio? Uvunje sheria za nchi kwa makusudi kabisa na kusababisha madhara na uharibifu kwa watu. Samahani baba, Arjuni alijibu huku akiwa ameinamisha uso wake chini. Kamanda, mtu wenu huyo hapa. Mzee huyo aliongea na kamanda Mponzi alionyesha ishara askari wake aliokuwa amefuatana nao, mmoja kama ametoa pingu na kumfuata Arjuni ambaye alikutanisha viganja vya mikono yake, alivinyoosha ili kupokea pingu hiyo ambayo moja kwa moja ikafungwa kwenye mikono yake. Mama na mdogo wake Priyanka wakiwa wanashuhudia. Mume wangu, zungumza na kamanda tafadhali, kamanda tafadhali. Baba, kwani kuna nini? Mbona wanamkamata Arjuni? Mama na mdogo wake walikuwa na haha na mzee Barwara hakuwajibu chochote kile, akabaki amesimama tu akiwa anatikisa kichwa chake, mikono akiwa ameiweka nyuma. Arjuni akatolewa sebuleni hapo na kupelekwa nje kwenye ua mkubwa wa jumba hilo, huku mama na mdogo wake wakiwa wanamfuata nyuma nyuma akiwa ameshikwa na askari. Akaingizwa kwenye gari dogo la jeshi la polisi ambalo liliondoka kwenye jumba hilo taratibu, mama na mdogo wake na wanafamilia wengine wakiwa wanashuhudia. Arjuni mwanangu, jamani, mnampeleka wapi? Biakashka aliongea akiwa anafuata gari dogo la jeshi la polisi. Wakati gari hilo dogo lilipokuwa linatoka ndani ya jumba lao, Arjuni akiwatizama tu kupitia kwenye kioo cha dirisha la nyuma ya gari hilo lililokuwa limetokomea katika upeo wa macho yao. Priyanka akabaki kimya, ametulia tu hata usemi. Naye pia akiwa njia panda haelewi kinachoendelea kwa kaka yake ambaye walikuwa wamerejea pamoja nyumbani muda mfupi uliopita. Mama, kwani kaka Arjuni amefanyaje tena? Mbona anakamatwa na askari? Priyanka, unapokuwa unaniuliza kuhusu kaka yako unazidi kunitibua akili yangu. Maswali hayo kamuulize babako huko ndani. Biakashka alimjibu binti yake huyo wakiwa wanaongea Kihindi huku akiwa anampita kuelekea ndani. Priyanka naye hakutaka hata kuendelea kukana maswali yake kichwani. Akamfuata mama yake kurudi ndani. Akamkuta mzee Barora akiwa amekaa kwenye sofa sebuleni akiwa anasoma gazeti ambalo alikuwa nalo tangu awali, akionekana kana kwamba hana habari yoyote ile kilichotokea kuhusu Arjuni mtoto wake wa kwanza. Mkewe Bi Akashka akamsogelea karibu na kusema akimtizama kwa sekunde chache akiwa amejawa na hasira sana, bila kuzungumza chochote kila kama ameondoka mbio mbio kuelekea chumbani kwao juu gorofani. Mkewe alipokuwa amempita tu ndipo mzee Barora akageuka na kumtizama wakati akiwa anapandisha ngazi kuelekea vyumba vya juu. Akatikisa kichwa kwa masikitiko kisha akawa amerudisha macho yake kwenye gazeti alikuwa analisoma. Baba aliitwa na kulishusha gazeti taratibu kabisa, kisha akawa ameshusha na miwani yake kwenye macho akasogeza kwa chini karibu kabisa na pua. Una habari gani? Kwa nini kaka Arjuni ame... Basi sitaki kabisa kusikia hizo habari za Arjuni. Unaweza kwenda chumbani kwako tu sasa ukafanya kazi zako. Babake alimkatisha asiendelee kuzungumza huku akiwa anamnyoshea mkono kwa msisitizo, kisha akapandisha miwani yake machoni na kurudisha gazeti usoni. Akaendelea kulisoma taratibu kabisa likiwa limeandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Priyanka kama ilivyo kawaida, ingawa ni rafiki sana babake kuliko ilivyokuwa Arjuni ambaye ni rafiki sana mamake, alijua pindi babake akisema ndio au hapana basi waga hataki maneno ya nyongeza. Alinuka taratibu na kumwacha mzee huyo sebleni, akapandisha ngazi kuelekea juu vyumbani. Akakutana mamake ambaye alikuwa akizungazunguka tu kwenye korido la vyumbani huku akiwa amejishika kiuno, mwenye wasiwasi sana. Mama, Priya, kakako amepelekwa polisi.
Unajisikiaje? Una amani kabisa kabisa? Hapana mama, sina amani, lakini nitafanyaje sasa mama jamani? Na baba ameshaamua jambo lake na hataki kabisa kusikia neno la mtu yoyote yule. Babako hawezi kabisa kusikiliza neno lolote lile kutoka kwa mtu yoyote yule anapokuwa ameamua maamuzi yake, lakini sio wewe. Hakuna anayempenda humu ndani zaidi yako wewe binti yangu. Usikubali kabisa kakako Arjuni alale mabusu polisi. Priya binti yangu mzuri, fanya kitu. Mamake alimsisitiza huku akiwa anamshika mikono yake yote miwili. Mama, nenda kazungumze tena babako. Fanya njia yoyote ile kakako Arjuni atoke kituo cha polisi. Kubaya kule hakufai kabisa hata kidogo kwake. Mamake alimgeuza mkono akiwa anamsukuma kumtaka arudi chini sebuleni. Priyanka akaanza kushuka taratibu kwenda chini, kisha akawa amesimama kwenye ngazi huku akimtazama babake mita kadhaa aliyekuwa ameacha kusoma gazeti anamalizia chai yake. Sijui nitumie njia gani hapa kuweza kumfanya baba anisikilize, alijiuliza huku akiwa anajikuna nywele zake ndefu kichwani. Upande mwingine, kijana msichana Nita alikuwa dukani kwake akiwa kwenye mahesabu ya biashara yake ya matunda aina matofani apples peke yake. Wafanyakazi wake wakiwa wametawanyika kwenda mjini na sehemu mbalimbali mitaani kwa ajili ya kwenda kuuza ili wamletee hesabu, na mengine yakiwa yamesambazwa kwenye maduka makubwa na supermarkets mjini. Bosi aliitwa, akainua uso wake na kukutana na kijana Steven ambaye alikuwa amesimama huku mikono akiwa ameweka nyuma. Hatimaye umekuja tena kwa muda ambao unautaka we Steve, alimwambia kwa akiwa anatikisa tikisa kichwa kumsikitikia. Akainama na kuendelea kuandika mahesabu yake. Samahani bosi, nilipata dharura kidogo na hauna simu Steve? Unashindwa kabisa kunieleza hata kwa message tu au kunipigia, au umeshaanza kuzoea kazi, si ndio? Hapana bosi, ni hivi, hata simu yangu pia yenyewe nilikuwa nimeipoteza, ilikuwa kwa mtu na ndio maana nikashindwa kabisa hata kukupa taarifa. Samahani sana bosi. Au kwa sababu umejua kwamba nakuamini kuliko watu wote katika biashara yangu, eh? Kwa hawa wasambazaji, na ndio maana umeamua sasa kuweza kutumia uaminifu na utegemezi wangu kwako kuweza kunivimbia kichwa na kufanya mambo unayokuwa unayataka kwa muda unaokuwa unataka Steve. Nita kama ameongea kwa ukali sana kwa anaendelea kuandika mahesabu yake, hasira ambazo hata mwenyewe hakujua alikuwa amezitolea wapi. Hapana bosi, sio hivyo, ni leo tu. Ni dharura tu ilikuwa imejitokeza. Kuna msichana ambaye alikuwa na simu yangu na mimi nilikuwa na simu yake, wote tukawa tumeziangusha kwa bahati mbaya. Ndo ilibidi sasa aje nyumbani kuniletea na mimi nimpe ya kwake, na hali ya hewa ndo nayo ikawa imechangia kunichelewesha sana, maana ilibidi mpaka mvua iache kwanza bosi. Samahani sana. Basi nenda tu nyumbani kamalizie siku leo, wala hata sikuhitaji kazini. Nenda kaendelee kula raha, kalale na hii hali ya hewa mpaka jioni. Lakini bosi, sitaki kuona Steven. Toka ofisini kwangu na usirudi tena hapa, kazi huna. Alimwambia kwa hasira sana akiwa anamnyoshia mkono. Steven hakuwahi kabisa kumwona bosi wake huyo dada wa Kihindi katika hali kama hiyo tangu aanze kazi kwenye duka hilo kubwa la matunda. Alikuwa na hasira sana. Sawa bosi. Alitikia kiunyonge na kugeuka taratibu kama ameondoka kwa akiwa amenyong'onyea sana. Akiwa haamini kama kazi hana, ndo alikuwa ameshafukuzwa kwa kosa dogo tu la kuchelewa kazini. Akautazama mkokoteni wake kwa masikitiko sana ambao ulikuwa umeegeshwa inapokaa mikokoteni mingine ambayo yote ilikuwa imeshachukuliwa na wafanyakazi wenzake. New Delhi, India. Bado wanafamilia wote na wafanyakazi wa jumba la marehemu Mzee Patel akiwemo kijana Khan, askari mpelelezi, hakuna aliyekuwa ameamini kati yao kama Imran anaweza kufanya jambo zito na la kushangaza kama hilo la kumteka mama yake aliyekuwa amemlea tangu mdogo, tena kwa kumwekea bunduki kichwani. Yeyote atakayethubutu kunisogelea nitamtwanga mama risasi, aliongea kwa msisitizo. Bitabu akiwa anatetemeka kwa wasiwasi, akiwa hajawahi kukiona kitu kama hicho kwa ukaribu namna hiyo, yaani bunduki, ingawa ilikuwa ni mali ya marehemu mumewe Mzee Patel. Unafanya nini Imran? Ni mama yako huyo na huna mama mwingine. Mwache, hebu acha kabisa kuhatarisha zaidi maisha yako na kuongeza makosa ambayo tayari unayo tayari. Kani aliongea. Wao, ni kweli, waambie tu Kani kuwa ni mimi ndiye ambaye nimemaliza uhai wa marehemu baba. Waambie tu kuwa baba hakufa mwenyewe kwa ugonjwa, nilimmalizia mimi hapa kwa mikono yangu mwenyewe kwa sababu alifanya jambo la kipuzi sana ambalo alikunifurahisha kabisa, akidai kwamba eti sitakuwa mrithi wake. Mara nyingi alirudia kauli hiyo, ikabidi nimtangulize ili mambo yaende sawa. Sikujua kama tayari alikuwa ameshaandika wosia. Imran aliongea maneno ambayo wote walishangaa kweli kweli kuweza kuyasikia, ikiwemo mama yake ambaye hakuamini alichokuwa anakisikia. Imran, mwache mama. Khan aliongea na kupiga hatua kutaka kuanza kumfuata kwa haraka sana. Kani, tulia usije. Alimonya kwa ukali, na muda huo huo ikasikika mlio wa risasi pa. Wote walianguka chini, yani wakalala sakafuni, ikiwemo mpelelezi Kani mara baada ya kusikia kwa mlio wa risasi kutoka kwenye bastola ya kijana Imran ambayo alikuwa amemwekea mama yake kichwani akimfanya mateka. Macho ya Kani yakaangaza angaza ili ajue ni nani ambaye alikuwa amepatwa na risasi hiyo, hasa shangazi yake Bitabu ambaye ndiye alikuwa mlengwa, lakini akamwona bado ameshikwa nyara na mtoto wake huyo huyo wa kumlea mwenyewe na wala hajaachiwa. Kumbe risasi haikupigwa mwilini mwa mtu isipokuwa ilipigwa juu kwenye taa na kuipasua pasua ili kuwatisha. Bitabu mwenyewe akiwa ameshikwa mkono yupo mikononi mwa Imrani mwanaye. Asije akasubutu mtu yoyote yule kunifuata, nitamwangamiza kabisa mwanamke. Imran aliongea kwa msisitizo, na wakati huo vikasikika vingola vya magari ya polisi kwa mbali yakiwa yako njiani kuja kwenye nyumba hiyo. Imran mwanangu, tafadhali, Bitabu alilalamika. Twende huku. Nataka unihamishie pesa zote za baba ziende kwenye akaunti yangu nitakayokuwa nimekuambia. Alimjibu mama yake na kumvuta huku bado akiwa amemteka nyara, akipandisha naye kwenda juu vyumbani. Kani akabaki akiwa anatazama tu akikosa cha kufanya kwa muda huo, kwa sababu uhai wa shangazi yake ulikuwa ni wa muhimu sana kuliko kitu chochote kile. Akajilaumu kwa kushindwa kufanya chochote kile kumdhibiti kijana huyo, na muda huo huo askari wengine wengi wakawa wamefika na magari yao matatu. Takribani 12 waliingia kwenye nyumba hiyo wakiwa na bunduki zao na kofia maalumu vichwani na kukuta taharuki, huku mpelelezi Kani akiwataka watulie kwanza kwa sababu mtuhumiwa alikuwa amemteka nyara raia ambaye alikuwa ni mama yake mwenyewe. Asije kabisa akamuondoa uhai iwapo kama wataanza mashambulizi ya aina yoyote ile. Kani mwenyewe akiwa na bastola yake mkononi akaanza kupandisha juu peke yake ili kwenda upande wa juu vyumbani ajue nini ambacho kinachoendelea huko alipokuwa amepelekwa shangazi yake. Bitabu akafika mpaka kwenye mlango wa chumba cha marehemu Mzee Patel ambaye ni mjomba wake pamoja na shangazi yake huyo. Aligusa kitasa kujaribu kuweza kufungua, akagundua kuwa mlango ulikuwa umefungwa kwa ndani. Ikabidi atulie asikilize kwanza kabla ya kufanya chochote kile. Ni kweli Imran alikuwa yuko ndani na mama yake mlezi Bitabu bado alikuwa amewekwa chini ya ulinzi wakiwa na tanakilishi mpakato na laptop maalum ya marehemu baba yake Mzee Patel, ambayo ilikuwa ni kila kitu kwa mzee huyo, zikiwemo akaunti zake zote za fedha ambazo zinahitaji tu nywila, yani neno la siri, ni password, ili kuweza kufunguliwa. Imran mwanangu, kwa nini umekuwa hivyo? Angalia sasa, utakamatwa na polisi hapa na utakwenda gerezani. Babako anasikitika kwa aliko sasa, kumbuka anakuangalia. Bitabu aliongea kwa masikitiko sana. Hizo ni imani tu. Sihitaji maongezi, ninachotaka hapo nifungua hiyo kompyuta ya baba hapo na unipe namba za siri nihamishe pesa haraka sana kabla sija kutwanga risasi hapa. Unitwange risasi mimi mama yako? Bi mkubwa, sipo kwenye mzaha hapo, nipotezea muda. Aliongea kwa ukali huku akiwa anamuelekezea bastola. Sawa Imran, nafanya unachokitaka, tafadhali usiniue, mimi ni mama yako. Mamangu atafanya kitu ambacho ninachokitaka mimi mtoto wake na sio vinginevyo. Sitarajii kabisa kama utakuwa kama baba wewe. Imran alimwambia mama yake huyo huku akiwa anamsogezea tanakilishi mpakato ya marehemu babake Mzee Patel. Mama huyo ambaye peke yake ndiye aliyekuwa anajua kuifungua, akaifungua na kwenda mpaka kwenye akaunti za siri za mumewe akazifungua, kisha Imran akaichukua akiwa ameshaelekezwa namba za siri za akaunti hiyo. Akaanza kuhamisha pesa zote za marehemu babake akizipeleka kwenye akaunti yake kidijitali mpaka alipomaliza kuhamisha mabilioni ya pesa akaifunga tanakilishi mpakato, kikiwa ni kitendo cha dakika kama 15 tu nzima. Kisha akawa amemgeukia mama yake mlezi ambaye alikuwa akitikisa kichwa chake tu kwa masikitiko makubwa. Sijaamini kama mwanangu tuliyekulea kwa mikono yetu wenyewe ungeweza kuwa hivi. Niliona babako amekuonea kwenye maamuzi aliyokuwa ameyafanya, lakini sasa nimegundua kwamba mume wangu Patel alikuwa sahihi kabisa, aliona mbali. Bitabu aliongea. Mimi sijali. Sasa utanisaidia kuweza kutoka kwenye nyumba. Alimvuta mkono mama yake akamuinua na kumwekea bastola kichwani tena. Akatoka naye chumbani kama mateka na kukutana na askari wapatao watano kwenye korido akimsubiri, huku akimnyoshea bunduki zao. Wakimsubiri atoke wakiwa wameongozwa na mpelelezi Khan ambaye alikuwa yuko mstari wa mbele. Shangazi, upo salama? Kana kama amemuuliza mama yake huyo ambaye alikuwa yuko mikononi mwa mwanae mwenyewe. Nipo salama Kani, usijali mwanangu. Kila kitu kitakuwa sawa tu. Mpisheni tu aende. Alimjibu Kani akiwa anamuonyesha ishara askari ambao walikuwa kwenye nyuma yake washushe silaha. Wakafanya hivyo pamoja na yeye mwenyewe. Kisha Imran alipita kiulaini kabisa akiwa amemshikilia mama yake huyo, lakini akitembea kinyume nyume kwa hofu ya kuwapa kisogo na mgongo wasije kabisa akamtwanga risasi. Akateremka na mama yake mpaka chini sebuleni. Askari wengine wote wakawa wameagizwa kwa ishara na Kani kutokea juu kwamba washushe silaha zao chini. Wakafanya hivyo. Imran akapita taratibu mpaka nje kwenye maegesho ya magari na kuingia ndani ya gari lake, akamwacha mama yake nje ya gari, akaliwasha na kuondoka kwa kasi ili kulitoa nje ya geti kuu. Shangazi, rudia hapo hapo, piga risasi. Kani akatoa amri kwa askari waliokuwa nyuma yake, wote wakaanza kulishambulia gari la Imrani kwa risasi wakati anatoka nje ya lango ya geti. Jamani, msimue tafadhali, msipige risasi. Bitabu aliwapigia kelele askari hasa Kani, huku akiwa amejishika kichwa kwa wasiwasi wakati gari la Imrani likiwa linatobolewa tobolewa kwa risasi lilipokuwa linatoka. Kwa hili utanisamee shangazi, sina ndugu tena hapa. Kani aliongea kimoyomoyo akilenga shabaha wakati gari la Imrani likiwa linakunja kona ili litokomee. Akaachia risasi ambayo ilisafiri umbali wa mita kadhaa hewani ikapenya kwenye kioo cha pembeni cha gari hilo upande wa dereva alipokuwa Imran ameshika usukani, ikavunja kioo na kutua kwenye mwili wa kijana huyo, damu zikaruka kwenye kioo cha dirishani. Bitabu akishuhudia hilo jambo. Imrani mwanangu, mama huyo alipiga mayowe makali sana. Dar es Salaam, Tanzania. Kijana Steve hakuamini kama alikuwa ameshatimuliwa kazini na bosi wake wa Kihindi, msichana Nita. Lakini ndivyo ilivyokuwa. Kwa kosa tu la kuchelewa kazini siku hiyo, alitembea taratibu akiwa anaondoka kwa masikitiko makubwa sana. Steve, Steve, mara kaitwa akiwa hatua chache kutoka kwenye duka hilo kubwa la matunda. Akamwona Nita akiwa anamkimbilia, ikabidi asimame kumsubiri. Bosi, unaenda wapi sasa Steve? Naenda nyumbani bosi. Nani amekuambia uende nyumbani? Unamaanisha nini bosi? Kwani si ume... Steve, hebu kachukua mkokoteni wako uondoke. Bosi, umerudisha kazini? Maswali gani hayo? Asante sana dada. Steven aliongea kwa kufurahi sana na kujikuta bila kutarajia kimkumbatia bosi wake huyo, jambo ambalo hakuwahi kulifanya hapo kabla. Nita naye alijikuta ameshikwa na bumbuazi alipojikuta amekumbatiwa na kijana huyo wa Kitanzania. Bana. Huo ni mwisho msikilizaji wa sehemu ya 5. Tutakuwa na sehemu ya 6 tukiendelea kufuatilia simulizi tamu kwelikweli na kwenda kwa jina la Penzi Lililovuka Tabaka. Na linavuka tabaka kweli. Hii ni Dar to New Delhi. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Vipi hali ya mtaalamu wetu Imrani kule ndani ya gari baada ya damu kuruka na kumwagia kwenye kioo? Alipigwa ya kichwa, alipigwa ya mbafu, ya kiuno, ya bega, ya nini? Tutajua. Lakini kumbuka ndio mchumba wa bibi kuitwa Priyanka. Alafu huyu Nita huyu bosi wa mtu hapa ndio mchumba wa Rejuni. Rejuni kapelekwa selo. Priyanka na kazi ya kumshawishi babake aweze kufanya jambo ili kakake atolewe kule selo. Atafikiria afanye nini? Atafanya nini? Basi tupo pamoja katika sehemu inayofuata. Ndani SMix hapo iko tayari msimu wa kwanza mpaka mwisho kabisa, na msimu wa pili pia uko pale. YouTube channel Simulizi Mix, kisha umesubscribe kwenda kufuatilia kisa kisha mapenzi kitamu kweli kweli. Dar to New Delhi, penzi lililovuka tabaka. Tupo pamoja katika sehemu inayofuata. Ciao. Tunaendelea msikilizaji, na hii ikiwa ni sehemu ya 6 ya msimu wa kwanza simulizi Dar to New Delhi, penzi lililovuka tabaka. Mtunzi wa hii simulizi akiwa ni Elia Gweji. Tulikuwa tumeishia pale ambapo tulikuwa tunacheki Dar es Salaam Tanzania. Kijana Steve ambapo kuamini kama alikuwa ameshatimuliwa kazini na bosi wake wa Kihindi msichana Nita. Lakini ndivyo ilivyokuwa, na kosa lilikuwa ni kuchelewa tu kazini siku hiyo. Alitembea taratibu akiwa anaondoka kwa masikitiko makubwa sana. Steve, Steve. Mara akawa ameitwa akiwa yuko hatua chache kutoka kwenye duka hilo kubwa la matunda. Akamwona Nita akiwa anamkimbilia, ikabidi asimame kumsubiri. Bosi, unaenda wapi sasa Steve? Naenda nyumbani bosi. Nani ambaye amekuambia kwamba uende nyumbani? Unamaanisha nini bosi, kwani si ume? Steve, kachukua mkokoteni wako ule uondoke. Bosi, umerudisha kazini? Maswali gani hayo? Asante sana dad. Steve aliongea kwa kufurahi sana na kujikuta akiwa bila hata kutarajia anamkumbatia bosi wake huyo, jambo ambalo hakuwahi kabisa kulifanya hapo kabla. Nita naye alijikuta akiwa ameshikwa na bumbuazi alipokuwa amejikuta amekumbatiwa na kijana huyo wa Kitanzania. Wakati huo msikilizaji, upande wa familia ya Imran alikuwa amefanikiwa kutoroka pale nyumbani akiwa na gari mara baada ya kuhamisha pesa kutoka kwenye akaunti za siri za mzee Patel kwa kumlazimisha mama yake kuweza kufanya hivyo. Wakati anatoka askari alikuwa anamshambulia, na ndipo mama yule akasema kwamba hapana, asije akamuua kabisa.
Lakini Khan akasema hapana, utanisamehe kwa hilo, sina ndugu hapa. Akarusha risasi ambayo ilienda kuzama kupitia kioo cha pembeni wakati anageuza gari, na tukaona damu ilikuwa imeluka na kumwagikia katika kioo cha gari. Kule nyumbani pia Arjuni Tanzania, kwa katika nyumba ya mtaalamu Brarwa, alikuwa amechukuliwa Arjuni kupelekwa Central. Na mwisho wa siku ni kwamba alikuwa anatakiwa bibi yake kuitwa Priyanka aweze kumshawishi babake afanye kitu kuweza kumtoa Arjuni asije kalala huko Sero kama mama yake alivyokuwa ameomba afanye. Nini kilichokuwa kimeendelea katika pande zote hizo, basi endelea kufuatilia kwa ukaribu kabisa. Tutaendelea pale tulipokuwa tumeishia mwishoni kabisa kati ya Steven pamoja na bibi Anita ambaye ni bosi wake kazini. Kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba mtunzi ni Elia Gwaji, director ni kusimulia ni kutokea hapa Simulizi Mix, ambapo ndo wa simulizi hii. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini KVIP unaipata kwa haraka ndani ya SMX hapo, kwa unakuwa unaipata bila kusubiri. Wakati huo pia unaweza kutucheki kupitia WhatsApp nambari 0677062012, pia ukapata mwendelezo kwa haraka zaidi pale kama unatumia simu ya iPhone. Lakini kama unatumia Android basi download application ya SMX hapo ili kuweza kujihudumia tu moja kwa moja bila kusubiri. Pia tuende pamoja kujua nini kiliendelea katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli, That New Delhi, penzi lililovuka tabaka. Oh, samahani bosi. Steve alijishtukia baada tu ya kujikuta akiwa amemkumbatia bosi wake huyo msichana wa Kihindi bila hata kutarajia. Usijali Steve, ni kawaida. Baadaye ngoja basi niwahi barabarani. Aliongea kwa akiwa anatoka mbio mbio kwenda kuchukua mkokoteni wake na wa matunda tayari kwenda barabarani kuyauza ili kuleta hesabu. Nita alimtizama huku akitabasamu Steve akiendesha mkokoteni tupu akiondoka nao bila hata matunda yoyote yale. Steve, leo unauza nini? Nita alimuuliza wakati akiwa anaukokota. Si matunda bosi, kwani kuna kitu kingine? Akarudisha swali. Mimi naona umebeba kitu kingine. Tazama tu. Nita alimwambia Steve kama tazama mkokoteni huo na kugundua kwamba alikuwa hajabeba kitu chochote kile, yani matunda, ila anaondoka nao akiwa mtupu. Samahani bosi. Ufunguo huu hapa. Kafungua uchukue matunda yaliyobaki. Asante bosi. Steve alipokea ufunguo mikononi mwa msichana huyo wa Kihindi kisha akawa ameenda dukani na kuchukua maboksi kadhaa hivi ya matunda aina matofaa maepo yakiwa safi, yamefungashwa vizuri kabisa. Akayapanga kwa utaratibu kwenye mkokoteni wake huo, kisha akawa ameanza kuukokota. Akiondoka akimpongea mkono bosi wake huyo kumwaga Nita, ambaye naye pia alipunga mkono huku akiwa anatabasamu. Steve aliitwa kwa mara nyingine tena, akasimama na mkokoteni wake akamwona bosi wake huyo akiwa anamfuata, akampita. Twende, mbona bado umesimama tu hapo? Twende wapi bosi? Na mimi leo naenda barabarani kuuza matunda. Tunaongozana. Bosi umesema? Hivyo hivyo ulivyosikia. Nita alimjibu huku akiwa anatangulia mbele yake, akiwa anabidi sasa Steve asimame kwanza. Akashindwa kuelewa na kuamini ambacho alikuwa anakizungumza msichana huyo bosi wake. Lakini bosi wewe ni Steve, twende bwana, sitaki maswali. Nita alimjibu, ikabidi Steve atikise kichwa tu na kukosa neno la kuongea. Upande mwingine nyumbani kwa mzee Baruaru, wa mfanyabiashara na mwekezaji na balozi wa zamani aliyekuwa anawakilisha nchi ya India hapa nchini, akiloea kabisa baada ya kumaliza majukumu yake hayo ya kidiplomasia, alikuwa yuko nje kwenye baraza kubwa la jumba lake hilo la ghorofa moja, akitazama bustani nzuri ya maua chini ambayo ilikuwa imepandwa karibu na bwawa la samaki. Baba aliitwa na kugeuka nyuma akamwona binti Priyanka. Priya, samahani baba, lakini unataka kuzungumza kuhusu kaka yako si ndio? Arjuni. Nishafunga huo mjadala. Au sikueleweka? Mzee Barara kama amemuuliza binti huyo wakizungumza kwa lugha ya Kihindi. Huku Mita kadhaa pembeni yao, Bikashka Akashka, mama wa Arjuni na Priyanka, akiwa anatizama kwa umakini sana kinachoendelea, maana ndiye aliyekuwa amembembeleza binti yake akazungumza na babake kwa mara nyingine tena. Najua baba, lakini natamani unisikilize japo kidogo tu, mimi kama binti yako. Na kusikiliza Priya, zungumza. Naomba kumwombea msamaha Arjuni kwa kitendo alichokuwa amekifanya baba. Najua si kizuri. Simtetei, ila kama unavyojua kwamba inaonekana bado yupo kwenye msongo wa mawazo kwa jambo ambalo tusilolijua bado. Nadhani baba unakumbuka kwamba juzi tu Arjuni hapa alikuwa amefanya jaribio la kutaka kujitoa uhai wake. Naomba baba umsamehe tu, asilale kule mahabusu kule kwenye kituo cha polisi. Hiyo sio juu yangu Priya. Ni mimi ambaye niliyemkamata kwani? Yupo chumbani kwangu kwani? Sio sheria iliyomkamata na wafuatiliaji wa sheria. Najua baba, lakini wewe unayo nguvu ya kuweza kuzungumza na askari na wakamwachia kaka. Ndio maana kabla hawajamkamata wakaja hapo kuzungumza na wewe kwanza, kwa sababu wanakuheshimu sana. Wangeweza kumkamata kivyote tu kwa kuwa wana mamlaka hayo. Priya, huoni kama hapo nitakuwa natoa rushwa ili tu mtoto wangu mimi aachiwe kwa makosa ambayo ni kweli kabisa ameyatenda na wala hata hajasingiziwa?
Baba, nakuomba fanya ili kwa ajili yangu mimi tafadhali sana. Priyanka alimbembeleza babake akiwa anamsogelea na kumkumbatia kifuani. Mikono ya mzee huyo ikamshika kichwa binti huyo na kukipapasa papasa nywele zake ndefu za asili. Sawa, nafanya kwa ajili yako tu Priya, ila wakati mwingine sitakusikiliza kabisa. Asante sana baba, nakupenda. Priyanka alifurahi sana kwa kumkumbatia babake zaidi. Nadhani akitoka Mungu hakuna anayekupenda zaidi katika hii dunia kuliko mimi babako. Mzee Barwara alimjibu binti huyo kwa kimbusu kwenye paji la uso wake. Bi Akashka aliyekuwa amesimama mita kadhaa pembeni akishuhudia hilo alijikuta akitabasamu baada ya kuona ombi la binti limekubaliwa na babake. Hatimaye rejeni mwanangu, hatulala tena mabusu kule kuchafu na kusipofaa. Aliongea peke yake. Huku mama anamtamani mwanawe wa kiume na kule baba yupo kwenye mahaba mazito na bintiye. Inapendeza sana. Alisikia sauti nyuma yake akageuka taratibu kujua ni nani huyo ambaye alikuwa anazungumza hayo. Akamwona wifi yake Bipasha ambaye ni mdogo wa mumewe mzee Barwara. Ni lazima mama awe mstari wa mbele kuhakikisha mtoto wake yupo salama na hapatwi na shida yote ile. Na hiyo ndio faida ya kuzaa Bipasha. Bibi Akashka alimjibu wifi yake huyo huku akiwa na tabasamu, akageuka na kumpita akaondoka taratibu na kumwacha Bipasha hapo pale pale amesimama. Akajitazama na kujishika tumbo lake mwanadada huyo aliyekuwa ameolewa lakini akiwa na miaka 5 kwenye ndoa bila kupata mtoto, na hali hiyo ikasababisha afukuzwe nyumbani kwa mumewe na kuja kuishi kwa kakake mzee Barwara. Si mapenzi yangu niwe mgumba, aliongea kwa machozi akiwa anamlengalenga machoni pake. Akajifuta kwa mtandi wake na kugeuka taratibu, akawa amekimbilia ndani mpaka chumbani kwake, akaingia na kujifungia mlango kwa ndani. Akajitupa kitandani kwake na kuanza kulia huku akitazama picha ya mumewe kwenye meza iliyokuwa iko ndani ya frame. Muda huo Priyanka alikuwa akipita kwenye korido ya vyumbani, akasimama kwenye mlango wa chumba cha shangazi yake. Baada ya kusikia sauti ya chini, ikabidi asogee taratibu kabisa na kutega sikio kusikia kilio. Shangazi Bipasha, tafadhali nifungulie mlango. Aligonga mara kadhaa, kukapita kimya cha dakika nzima bila mtu kujibu wala kuja kumfungulia mlango. Ikabidi agonge tena kwa mara nyingine mfululizo na kujaribu kuweza kufungua mlango huu ambao ulikuwa umefungwa kwa ufunguo kwa ndani. Haukufunguka, ndipo ukafunguliwa taratibu na mbele yake akamwona shangazi yake akiwa amesimama huku macho yake yakiwa yamebadilika rangi, yamekuwa mekundu, yamevimba. Priya, unahitaji nini? Ulikuwa unalia shangazi? Nani mimi? Hapana, nilia nini? Unakataa kwa kinywa chako lakini macho yako yanaonyesha vizuri tu kwamba ulikuwa unalia. Priyanka aliongea huku akiwa anaingia chumbani kwa shangazi yake huyo, akamshika mkono wake. Priya, ni mawazo yako tu, wala mimi silii kama mnavyodhani. Ni macho tu yananiuma. Bipasha aliongea kwa kitabasamu kuficha uso wake ulikuwa umepoteza nuru kwa sababu ya majonzi usionekane. Feni inapepea juu, hakuna joto. Unataka kuniambia yale maji yaliyoonyesha pale kwenye shuka kitandani kwako ni jasho shangazi? Je, si machozi kama ninavyodhania? Priyanka alimuuliza shangazi yake huyo ambaye alishindwa kabisa kujizuia. Akauachilia mkono wa msichana huyo binti wa kaka yake na kukimbilia kitandani, akakaa kitako na kujinamia. Sikupenda mimi kutokuwa na mtoto, sikupenda, kwa nini nisimangwe? Aliongea tu na kuangua kilio ambacho safari hii alishindwa kabisa kukizuia. Wakati huo Bi Akashka, mama wa Priyanka, alikuwa anakatisha karibu na mlango wa chumba hicho, akasikia kilio cha wifi yake kwa mbali, maana mlango ulifunguliwa. Wow, natumai hutotamani zaidi kuendelea kuishi hapa. Bi Akashka alikuwa anaongea kwa tabasamu huku akiwa anatingisha kichwa chake kisha akaondoka taratibu. Priya, sijawahi kutamani kuwa mgumba mimi hata siku moja. Si mapenzi yangu na ni mapenzi ya Mungu. Bipasha, shangazi wa Priyanka, aliongea kwa uchungu sana kwa kilia kwa kwikwi. Na kuelewa shangazi, na kuelewa sana, usilie. Na namba alikwambia maneno hayo ya ajabu ajabu? Alimuuliza huku akiwa amemkumbatia. Hakuna, nimewaza tu mimi mwenyewe Priya. Hakuna aliyeniambia maneno kama hayo yote yale. Alikanusha. Naelewa. Nilikuona pale umesimama na mama. Na bila shaka ndiye aliyekuambia kauli hizo, maana sio mara ya kwanza. Priyanka aliongea kimoyomoyo kwa akiwa anamwacha shangazi yake huyo na kusimama kama amefuata mlango ili atoke chumbani humo. Priya, unakwenda wapi? Hakuna aliyeniambia maneno yote yale, tafadhali sana. Shangazi yake aliyekuwa amehisi Priyanka amejua kilichotokea alimzuia msichana huyo mpwawe asiende huko anapoenda. Narudi shangazi, na jambo la muhimu sana nahitaji kuweza kulirekebisha hapa. Priyanka alimjibu akiwa anatoka chumbani humo na kuufunga mlango. Mungu, epusha kabisa jambo lote bali sitokee kati ya mama na binti yetu kwa ajili yangu mimi. Bipasha aliongea mwenyewe kwa wasiwasi akiwa amejishika kichwani, amejinamia kitandani. Bi Akashka alikuwa amesimama na Mfanya mpishi mkuu wa familia hiyo akimpa maelekezo aitwaye Yaredi. Mama aliitwa na binti ambaye alikuwa anatokea nyuma. Nadhani wakati wa mama na bintie samani. Bwana Yaredi aliongea kwa unyenyekevu akiwa anawapisha wawili hao wazungumze kwanza, ndipo naye aendelee kupewa maelekezo kuhusu mapishi ya siku hiyo. Abe Priyanka, nieleze binti yangu, ni kuhusu kakako Arjuni. Umeshawasiliana na askari kituoni walipokuwa wamempeleka? Biakashka ambaye kwake Arjuni ndiye kila kitu aliuliza. Hapana mama, sio kuhusu kaka Arjuni, ni kuhusu shangazi Bipasha. Wow, ameshakwambia maneno yake ya ajabu ajabu, si ndio? Naliona hilo kwenye macho yako. Ehe, kuna jambo gani tena kati ya shangazi na mpwawe? Umwambie nini shangazi Bipasha mama? Shangazi yako ni mwambie nini tena? Sijamwambia kitu chochote kile. Alikuona wewe na baba yako pale mmekumbatiana, akapongeza na mimi nikamuunga mkono. Hakuna jipya ambalo mimi tungeweza kuongea mimi na shangazi yako, sijui eti uliseme wewe labda. Mama, lakini kama kungelikuwa hakuna jipya basi nisingemkuta shangazi Bipasha na machozi chumbani kwake. Lazima tu utakuwa umemwambia maneno ya kumkera kama kawaida yako. Ndivyo alivyokuambia? Hapana, hajaniambia, ila nimehisi tu mimi mwenyewe tu kwa ufahamu wangu tu. Maana si mara ya kwanza mama, na kujua kabisa unamsema sana shangazi kuhusu matatizo yake ya uzazi. Kumbuka tatizo lake la kuzaa si kwa mapenzi yake, ni la Mungu. Nyamaza Priya, usiseme kunihubiria hapa. Sihitaji mimi. Mimi ni mama yako, jifunze kabisa kuwa na adabu na nidhamu unapo unazungumza na mimi. Ni tabia ya shangazi yako kujilizaliza tu na kujiweka kama mtu ambaye wa kuhudumia hudumia tu siku zote, wala haishiwi jambo. Hakuna kibaya ambacho nilichokizungumza kwa shangazi yako, narudia tena. Nilichokiongea ni cha kawaida tu, ila kama analia ni kwa matatizo yake tu mwenyewe. Basi. Biakashka aliongea kwa msisitizo huku akiwa anamkazia macho binti huyo aliyekuwa amemkatisha sentensi yake kabla hajamalizia. Kisha akawa amempita na kuondoka zake. Priyanka kageuka akimsindikiza mama yake kwa macho huku akiwa anatikisa kichwa kwa masikitiko. Msichana wake kuishia hapo, akageuka na kurudi moja kwa moja mpaka chumbani alikomwacha shangazi yake Bipasha, ambaye alimkuta akiwa anaweka nguo zake kwenye begi la nguo akionekana anataka kuondoka. Shangazi, unafanya nini? Priya, naenda kuishi pengine tu. Hapana. Kwa nini uondoke? Haiwezekani. Alimzuia kwa kumshika mkono. Priya, tafadhali niache niende tu, wala hata usinizuie. Usiondoke shangazi, tafadhali. Kumbuka ahadi uliyokuwa umeniambia, kumbuka shangazi. Priyanka alimshika viganja vya mikono yake huku akiwa anatazamana usoni. Priya, kumbuka vizuri shangazi, uliahidi kwamba unataka pindi utakaposhuhudia harusi yangu. Sasa unataka uende nyumbani India ili ukafanye nini? Labda uniache peke yangu? Oh, ps. Bipasha alishusha pumzi kisha akanyosha mkono na kumshika msichana huyo mashavuni mpwawe. Kwa ajili yako tu nitabaki hapa. Utakapoolewa ndipo nitakapoondoka. Na kusikiliza Priya. Unajua jinsi shangazi yako anavyokupenda sana. Bipasha aliongea kwa kitabasamu, lakini bado machozi yakawa yamechora mistari kwenye mashavu yake. Priyanka naye akatabasamu na kuanza kumfuta machozi. Asante shangazi, unajua jinsi gani ninavyokupenda sana eh? Alimjibu na wakakumbatiana kwa hisia kali sana wakiwa wawili chumbani. Upande mwingine, msichana wa Kihindi Nita aliyekuwa mpenzi wa Arjuni, kaka wa Priyanka, bado alikuwa mtaani na kijana Steven, mfanyakazi wake, wakisambaza matunda aina ya matofaa, yani maepo, kwa kusaidiana. Kijana huyo Mswahili akiwa haamini kama mwajili wake huyo leo alikuwa ameongozana naye wote licha ya kumkatalia. Jamani, matunda matamu sana, yani sukari nzuri, masafi, yameoshwa wala huhitaji kuyaosha. Yana vitamini na faida nyingine kede kede za kiafya. Njooni mnunue. Nita ambaye anajua kuongea lugha ya Kiswahili kutokana na kuishi hapa nchini tangu akiwa mdogo, aliita wateja akiwa ametangulia mbele ya mkutano wa matunda hayo uliokuwa unaendeshwa na Steven ambaye alikuwa yuko nyuma. Watembea kwa miguu na kwenye vyombo vya moto barabarani wote walishangaa msichana huyo wa Kihindi kwa kitendo chake hicho, wengine wakinongonezana kabisa na kumnyoshea kabisa vidole, na wengine wakiwa wanasimama na kumtazama kwa muda mrefu, lakini yeye mwenyewe wala hata hakujali. Aliendelea kuwaita wateja huku akiwa ameshika tufani apple moja mkononi na kisu kwa ajili ya kuweza kumuonyesha kila ambaye alikuwa anahitaji kuonja. Baadhi ya wapita njia walisogea na kuonjeshwa kabla ya kununua, na walipoonja wengi walianza kununua. Macho ya kijana Steven yalimtizama msichana huyo bosi wake kwa kumhurumia sana. Tayari jasho lilikuwa limeanza kumchuruzika Nita, ikabidi Steven atoe kitambaa leso na kumkaribia karibu. Bosi, imetosha. Uone kwamba unavuja jasho utajichosha sana, alimwambia kwa anamnyoshea kitambaa. Cha nini mimi Steven? Jifute jasho. Ungarudi tu dukani, mimi nitaendelea tu ona watu wanavyokuwa na kushangaa hapa. Kwa nini unanihurumia sana Steven? Mbona mimi sijihurumii kama unavyokuwa unawaza wewe?
Mimi nipo sawa tu. Nipo sawa tu na najisikia vizuri leo kuwa barabarani. Anayetaka kunishangaa na anishangae tu, mimi hata sijali. Alimjibu kwa kitabasamu kisha kama amegeuka na kutaka kuondoka, lakini ajali iliyokuwa imepita njia ya watembea kwa miguu ikikwepa foleni kwenye barabara kuu ikampigia honi ikiwa imeshamkaribia kabisa. Nita aligeuka akiwa amesimama ametoa macho tu akishindwa hata kufanya maamuzi ya haraka dhidi ya chombo hicho cha moto cha usafiri kilichokuwa kipo kwenye mwendo kasi sana. Bosi, Steve alimuita akiwachia mkokoteni kwa haraka na kumvuta mkono msichana huyo bosi wake. Bajaji ikapita karibu ikimkosa kosa kumgonga. Kijana huyo aliyekuwa amekosa pa kujishika akajikuta akianguka chini mzima mzima, na mtu aliyekuwa amejaribu kumuokoa kwa kumvuta akimwangukia kwa juu. Steve alijikuta akiwa amelala chini chali na msichana huyo akiwa amemlalia juu yake. Bana Patamu hapo. Bosi, upo salama? Steven alimuuliza msichana huyo wa Kihindi ambaye nywele zake ndefu zilikuwa zimeufunika uso wa kijana huyo aliyekuwa amelaliwa kwa juu. Nipo salama, asante. Nita alijibu na kuinuka taratibu huku watu wakiwa wanawatizama wapita njia na waliokuwa hapo kwenye magari barabarani. Haujaumia popote bosi? Sijaumia wala. Nipo sawa tu kabisa, mbona unakuwa na wasiwasi sana? Lazima niwe na wasiwasi bosi, kwa sababu usalama wako ni muhimu sana kwangu. Steve aliongea huku naye akiwa anainuka na kujikunta kunguta. Ina maana Steve umeanza kunipenda au? Mbona unajali sana kuhusu mimi? Nita alijiuliza kimoyomoyo tu akiwa amezubaa huku akiwa anatabasamu. Bosi upo sawa? Akaulizwa. Oh, tuondoke zetu bwana, sasa tuendelee na biashara. Nita, sauti ya kiume yenye rafuzi ya Kihindi iliita. Msichana huyo aligeuka taratibu kutazama ni nani aliyemuita. Arjuni. Alimshangaa alipokuwa amemuona kwenye pikipiki alimaarufu kama bodaboda akiwa ni abiria, jambo ambalo sio la kawaida kwa kijana huyo ambaye hapendi kutumia usafiri mwingine wa umma zaidi ya usafiri wake binafsi. Steven naye aligeuka na kumuona kijana huyo anayemfahamu kwa jinsi alivyokuwa mkorofi hasa linapokuja swala la mdogo wake Priyanka. Haraka akarudisha uso wake tena alipokuwa amegeukia asije kabisa kaonwa na kijana huyo, na hakuishia tu hapo, akapiga hatua kusogea mbele zaidi atafute mahali popote pale pa kujificha. Akajibanza nyuma ya stendi ya mabasi iliyoko karibu na eneo hilo walilokuwa, akitazama kinachoendelea kati ya Nita na kijana Arjuni ambaye aliteremka kwenye pikipiki na kumfuata msichana huyo Muhindi pale mwenzake. Nita, unafanya nini hapa? Nimekuja tu kwenye biashara Arjuni, vipi kwani? Nita alijibu huku akiwa anageuza geuza kichwa chake na kutazama kulia na kushoto, nyuma na mbele, akimtafuta Steven ambaye alikuwa naye lakini sasa hamuoni tena. Vipi, kuna mtu au kitu ambacho unachokitafuta Nita? Hakuna, hamna kitu. Umetokea wapi? Kumuona rafiki yangu tu. Arjun akadanganya. Oh, ni vizuri. Na hizi kama vile kuna mtu namtafuta hivi Nita. Ni nani ambaye uliyekuwa naye hapa au upo mwenyewe? Vipi, tunaweza kupata wakati na mahali tukazungumza mawili matatu mimi na wewe tafadhali? Sio sasa hivi. Hapo naponiona nipo kwenye majukumu yangu Arjun, labda mpaka wakati mwingine. Oh, sawa basi. Naomba kesho basi tukutane tafadhali. Kesho tafadhali Nita. Usikatae. Nipe nafasi ya kuzungumza mimi na wewe tafadhali. Sawa, haina shida, nitakwambia. Asante. Arjun akashukuru huku akiwa ameushika mkono wa msichana huyo mpenziwe ambaye kwa sasa hivi amegoma kabisa kurudi naye tena tangu kijana huyo alipomsaliti kimapenzi. Huyo Steven yuko wapi tena jamani? Mbona katoweka ghafla sana simuoni? Nitakajiuliza kimoyomoyo huku akiwa anauachia mkono wa Arjun na kuondoka akihangaika kumtafuta kijana huyo mwajiriwa wake. Arjun akabaki kama amesimama akiwa amejishika kiuno anamtizama. Alijikuna nywele zake nyingi kichwani na kurudi kwenye pikipiki iliyokuwa imemleta ambayo alimwacha dereva anamsubiri. Akaondoka nayo. Steven alipoona tayari Arjun alikuwa ameshaondoka, akajitokeza alipokuwa amejibanza na kuanza kumfuata msichana Nita ambaye hakumkuta pale alipokuwa amemwacha na Arjun. Bosi Nita atakuwa ameenda wapi tena? Alijiuliza kwa kingaza macho yake kushoto na kulia kama ataweza kumuona, lakini hakumuona, naye ikabidi aanze kumtafuta. Wakati huo Nita naye akimtafuta, yani wote wakitafutana. Nita akajikuta akiwa ameshapotea, ameingia kwenye mtaa ambao hakujua, na alipojaribu kugeuka kutaka kurudi alipokuwa awali, akajikuta akiwa anakosea njia na kuingia kwenye mtaa mwingine kabisa penye msongamano na watu. Kwa bahati mbaya aligongwa mkono wake wa kulia na kijana mmoja hivi mbeba mizigo ambaye alikuwa anaukimbiza mzigo mkubwa uliokuwa umeitwisha mgongoni. Simu ya Nita ikaanguka chini. Alipojaribu kutaka kuiokota, mara vijana waliokuwa wanakimbia wakapita na mmoja akawa ameikanyaga simu hiyo, na si peke yake. Jamani, simu yangu mnaikanyaga! Alilalamika na kuhitaji kutaka kuiokota, lakini mtu mwingine alipita na kupiga teke bila kuiona, Ikateleza na kuingia kwenye mtaro wa maji machafu, na muda huo huo ikasikika mlio wa mabomu. Nita akageuka na kutoa macho kutazama nini ambacho kinaendelea. New Delhi, India. Kijana askari mpelelezi Khan alikuwa bado nyumbani kwa marehemu mjomba wake Mzee Patel, akiwa amemshika shangazi yake Bitabu akimbembeleza, ambaye alikuwa anaangua kilio baada ya tukio la kupigwa risasi kwa mtoto wake Imran. Imran mwanangu atakuwa na hali gani jamani huko? Alilia kwa kwikwi. Usijali shangazi, atakuwa salama tu, lazima nitafuatilia kinachoendelea. Khan alimjibu huku akiwa anampiga piga mgongoni, huku akiwa na maswali mengi kichwani kuhusu swala la nduguye huyo, akiwaza ni wapi ilimpata risasi ambayo alikuwa ameirusha yeye mwenyewe kwa mikono yake. Mkuu, simu yako. Askari msaidizi wake alimpa simu yake ambayo ilikuwa inaita. Alipokea na kuweka sikioni. Nahitaji taarifa kuhusu Imrani, mmefanikiwa kumpata? Aliuliza. Hapana mkuu, hatujampata na hatujui alipoelekea ni wapi, lakini bado tunaendelea kumsaka kila kona alipoelekea. Tumelikuta gari lake likiwa limeegeshwa mahali nje kidogo ya jiji. Sauti ya askari ilijibu upande wa pili wa simu. Mpelelezi Khan akasimama huku Bitabu akiwa anamtizama kwa umakini, naye akatamani kujua kinachoendelea. Gari mmelipata, sasa mwenyewe yuko wapi? Hatujampata mkuu. Atakuwa mzima kweli? Ndio, ni mzima kwa sababu tumefanya utafiti kwenye gari lake, tulikuwa tumelikuta amelitelekeza vichakani, tukagundua kwamba risasi ilimpata begani na tumekuta bandage kadhaa hivi, kumaanisha kwamba alikuwa amejifunga jeraha lake la risasi kabla ya kuweza kuondoka, na alama za matone ya damu chini kumaanisha kwamba alikuwa ameondoka. Ah, shukuriwe Mungu. Kani alijibu na kushusha simu yake. Kani, kuna nini? Ndugu yako Imrani ni mzima? Niambie mwanangu, ni mzima? Bitabu alikuwa anaongea kwa wasiwasi sana akiwa anainuka kwenye kochi na kumfuata kijana huyo askari. Akamshika mkono. Usijali shangazi, Imrani ni mzima, ametoroka tu na haijulikani alipo. Ila nitamsaka mpaka nitampata tu na kumrudisha nyumbani. Ah, shukuriwe Mungu. Oh, Mawali Shukuru akawa ananyosha mikono yake juu na kutikisa kichwa kama ilivyo kawaida ya Wahindi. Khan akamshika na kumkumbatia kumbembeleza. Wakati huo ndege kubwa ya shirika la ndege la Fly Emirates la Falme za Kiarabu ilikuwa inaanza kujongea katika barabara safi ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa jiji la New Delhi, uwanja mkubwa unaopokea ndege nyingi za ndani na nje ya nchi hiyo ambayo ni miongoni mwa nchi tano bora zenye watu wengi zaidi duniani. Tairi za ndege hiyo kubwa ya kimataifa zilikuwa zinanyanyuka taratibu zikiacha ardhi ya nchi ya India na kuanza kupaa juu baada ya kuruhusiwa na waongoza ndege wa uwanjani hapo. Kwa heri ya kuonana India, nitarudi wakati mwingine. Kijana Imran aliongea mwenyewe huku akiwa na tabasamu, akiwa dirishani anatazama nje ndani ya ndege hiyo kubwa wakati ilipokuwa ikianza kupaa. Dar es Salaam, Tanzania. Nyumbani kwa mzee Baruarua, mke we Bi Ankashka alikuwa amesimama kwenye nguzo ya baraza la jumba hilo akitazama chini bustanini peke yake. Arjuni mwanangu, sijui atatoka muda gani huko polisi kusikofa, alijiuliza kwa wasiwasi, na muda huo huo macho yake yakawa yamefumbwa kwa mikono ambayo ilikuwa imetokea nyuma yake. Mtu huyo aliyemziba macho akaguna. Harufu ya mikono yako naijua vizuri sana, wala hata huna cha kunificha Arjuni. Mama na wewe, yaani udanganywe. Kwani mimi mikono yangu ina harufu gani? Alimuuliza huku akiwa anamwacha mama yake huyo ambaye aligeuka taratibu na kumsogelea mtoto wake huyo wa kwanza, kisha akamshika usoni kwenye mashavu yake yote mawili. Ni kwa sababu wewe ni mtoto wangu wa kwanza na ninayekupenda sana. Tangu mdogo nimekulea kwenye mikono yangu mimi, kitu ambacho na unaweza ukanificha nisikijue kuhusu wewe ni kipi labda. Mama. Ina maana kwamba kumbe mimi nina harufu yangu? Sio wewe, hata Priyanka pia ana harufu yake pia. Wote mna harufu zenu za siri. Mpaka baba, mume wako. Hebu niambie, harufu yake inafananaje? Arjuni, mimi naongelea kuhusu ninyi. Wewe na mdogo wako, habari za babako zinaingiaje hapa? Nitakuvuta masikio, kuwa na adabu. Mama yake alimshika sikio akawa amelivuta akimfinya kwake anamzungusha. Oh basi mama, naumia. Alilalamika wakati akiwa anazungushwa huku sikio lake la kulia likiwa limeshikiliwa ipasavyo na Priyanka akiwa amesimama pembeni mita kadhaa kwa kitabasamu. Akasogea taratibu na kumkamata kakake sikio la kushoto akimsaidia mamake kuweza kulivuta. Wote wawili wakamvuta kwa pamoja. Kaka Arjuni, hivi unajua kama na mimi ni mamako wa pili? Priyanka alimuuliza.
Kama na wewe unashirikiana na mama kuweza kuniumiza, usisahau na siku yako ikifika na mimi lazima nitashiriki kuweza kufinya na mikono yangu migumu pia. Tunza maneno yangu nakwambia. Yala! Aliongea huku akiwa analalamika maumivu, wote watatu wakiwa hapo kwenye furaha. Na mzee Barwara alisogea taratibu akasimama mita kadhaa na kuwatizama huko pembeni yake akiwa amesimama mpishi Bwana Yaredi. Ni raha sana kuona familia nzuri kama hii yenye furaha, Bwana Barwarwa. Bwana Yaredi aliongea. Mzee Barwarwa akamuitikia kwa kutikisa tu kichwa huku akiwa anajikuna ndevu zake zenye mvi kidevuni. Na wakati huo huo Arjuni aliyekuwa yupo kwenye mchezo na mama yake na mdogo wake Priyanka aligeuka na kumwona babake akiwa amesimama akiwatizama. Uso wa kijana uliokuwa na furaha ukakunjamana ghafla baada ya kuonana babake, na akajitoa kwenye mikono ya wawili hao akiondoka taratibu na kumpita babake pale pale alipokuwa amesimama bila hata kumsemesha chochote kile. Wote wakabaki wanamtizama tu. Mkewe Bi Akashka akamfuata mumewe karibu na kusimama akimtizama usoni. Mtoto, lazima ukasirike kulichomtendea, alimwambia na kumpita, kisha akamfuata Priyanka ambaye naye alimsogelea karibu babake. Usijali baba, nitazungumza na kaka Arjuni na imani kwamba ataelewa tu, Priyanka alimwambia baba yake, naye pia kama amempita. Wakabaki wamesimama wawili tu, mzee Barwarwa na mpishi mkuu wa familia hiyo Bwana Yaredi, ambaye alibaki akiwa amekodoa macho akiwatizama wakati walipokuwa wakiondoka, lakini mzee huyo yeye mwenyewe akageuza nyuma uso wake. Yaredi: naam Bwana Barwarwa. Ungefanya nini wapo mtoto wako angefanya kosa ambalo lilikuwa linahitaji achukuliwe hatua kali za kisheria? Wewe kama mzazi ambaye anapenda mtoto wake awe na tabia na maadili mema, bila shaka ningemwacha kwenye mikono ya sheria ili mfundishe kidogo aelewe kwamba unatakiwa kufuata taratibu na maadili sahihi kama ulivyokuwa umefanya wewe bosi. Sikukosea eh? Hukukosea kabisa, Bwana Yaredi alimjibu. Mzee Barwarwa akatikisa kichwa tu kwa akiwa anaachia tabasamu jepesi, na wakati wa Arjuni aliingia chumbani kwake, na kabla hajakaa kitako kitandani, Priyanka naye alikuwa ameingia chumbani kwa kaka yake. Kuna nini tena Priya? Nataka kuongea na wewe. Priya, nahitaji kupumzika kwa sasa hivi. Sidhani kabisa kama eti nitazungumza na yeyote yule kwa wakati huu. Utapumzika tu kaka Arjuni. Mbona hujamshukuru baba kwa jinsi alivyokufanyia mpaka kukutoa huko kituo cha polisi na umempita tu bila hata kumsalimia wala hata kumsemesha chochote kile? Je, hivyo ndivyo ambavyo tulivyolelewa? Priyanka alimuuliza Arjuni ambaye alisimama huko akiwa na tabasamu. Akamsogelea mdogo wake huyo karibu na kumshika begani. Unaonaje kama ukienda kumshukuru baba kwa niaba yangu Priya? Si itakuwa sawa? Lakini nikimshukuru mimi haina maana kubwa sana kama ambavyo ungeweza kumshukuru wewe mhusika mkuu, kwa sababu asingekubali kubadili maamuzi yake, basi sasa hivi usingelikuwa hapa nyumbani. Ungelala kule kule kwenye kituo cha polisi mpaka muda huu tunavyokuwa tunaongea. Ni nani aliyemfanya baba abadili maamuzi yake Priya? Niambie, ni mama au ni wewe? Haina haja ya kumjua kaka Arjuni. Nimeshaelewa. Ni wewe, maana ndiye mtu pekee ambaye anayekusikiliza humu ndani na ambaye anaweza kumbadilisha maamuzi yake mazito. Basi kama ulivyokuwa umeweza kumbadilisha maamuzi yake, ndivyo hivyo hivyo unaweza kwenda kumshukuru kwa niaba yangu Priya. Waweza kwenda, kwa heri. Lakini kaka Arjuni, mimi nina... Priya, toka. Arjuni aliongea kwa ukali. Msichana huyo akamtizama kaka yake na kutikisa tu kichwa kwa masikitiko, kisha aligeuka taratibu na akitoka chumbani kwa kaka yake ambaye alifuata mlango na kuufunga kwa ndani. Shangazi yake Bipasha ambaye alikuwa anapita kwenye korido ya vyumba vya kulala kuelekea sebleni akamwona msichana huyo mpwawe akiwa ameegemea mlango wa chumba cha kaka yake, akamfuata. Priya, vipi, una tatizo? Hamna shangazi, nipo sawa tu. Unaniambia kwamba upo sawa wakati mimi nakuona kabisa kwamba haupo sawa. Mbona mimi nikiwa sipo sawa unataka kunilazimisha mpaka nikuelekeze kinachoendelea? Na mimi hivyo nataka kujua ni kilichokusibu. Umegombana na kaka yako Arjuni? Sio mimi, ni kaka Arjuni hataki kabisa kuzungumza na baba. Amemkasirikia, lakini baba alichokifanya sio kibaya. Oh, usijali Priya. Ni jambo la muda tu. Watakuwa sawa na watapatana tu. Hilo ni jambo la kawaida tu kwa baba na mwana, na hata mama na mwana pia. Twende jikoni tukaandae chakula kizuri, nataka uyaonje mapishi mapya niliyojifunza mtandaoni. Alimshika mkono akawa ameondoka naye akiwa anateremka kwenye ngazi. Wow. Mapishi gani shangazi? Ah, wewe utaona tu. Ni chakula kizuri sana. Nataka uwe ndo mwonjaji wangu kabla sijawapelekea wengine wakale. Wow, yani mpaka unanitia hamu shangazi. Natamani kiwe tayari kimeshaiva eti. Usijali, wala hata hakichelewi. Na Priya aliitwa chini sebleni kabla ya shangazi yake hajamaliza sentensi yake.
Abe mama, njoo chini huku sebleni, kuna jambo la muhimu hapa. Lakini mama, ninaenda shangazi ku... Nenda Priya, nitakusubiri. Shangazi yake alimkatisha na kumwachia mkono. Priyanka akatikisa kichwa na kushuka mbio mbio kuelekea chini kumsikiliza mama yake na kumkuta na babake akiwa yuko chini, walikuwa wanamsubiria. Abe mama, kuna jambo gani tena? Jiandae, kuna ugeni mkubwa unakuja leo hapa nyumbani. Mzee Barona akamwambia. Ugeni gani tena baba? Wewe fanya nilivyokuwa nimekuambia. Kavae gauni lako lile jipya ambalo hujawahi kabisa kulivaa, na nimemwita mpambaji aje akupambe upendeze, maana mchumba wako anakuja. Mama yake alijikuta akiwa anaropoka na kujiziba kinywa huku akiwa anamtizama mumewe kwa wasiwasi. Mchumba wangu? Priyanka aliuliza kwa mshangao kweli kweli. Nilisema atakuja yule jamaa. Basi tuishie hapo msikilizaji, katika sehemu hii hapa ya 6, Penzi Lililovuka Tabaka. Mtunzi akiwa ni Elia Goeje, director ndo kusimulia. Tuwe pamoja katika sehemu inayofuata ya simulizi hii tamu kweli kweli, Penzi Lililovuka Tabaka. Tukutane katika sehemu ijayo. Ciao.